فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.
Mtu aliyepewa neema na Allah jalla fi ula na anachukiwa na Allah. Man hadha ar-rajul, ni nani huyu aliyepewa neema na Allah kisha anachukiwa? I'lamu anna Allah jalla fi ula, hakika Mola wetu Allah an'ama alaina bi ni'amin kathira, Allah ametuneemesha kwa neema nyingi, la tuaddu wala tuhsa, neema ambazo hazihesabiki kwa njia yoyote. Wayun'im, na Allah jalla fi ula anampa neema man yuhibbu wa man la yuhibbu min ibadihi, anampa neema anayemtaka katika waja wake, anayempenda na yule ambaye hampendi. Qala Allahu jalla fi ula, anasema Allah ndani ya Qur'ani kuhusu namna gani ametupa neema sisi. Sikiliza Allah anachokisema, alam tarau anna Allah sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard, hivi hamuoni nyinyi waumini ya kwamba Allah amevidhalilisha vitu kwa ajili yenu mbinguni na ardhini. Wa asbagha alaykum ni'amahu dhahira wa batina, na Allah akaeneza neema mbalimbali zilizofichikana na neema ambazo ziko wazi. Fani'amu ikhwata alislami wal iman, neema ndugu zangu, allati nataqallabu biha laylan wa nahara kulluha min Allah, neema ambazo tunazoziona zinazunguka kwetu asubuhi na jioni ni neema kutoka kwa Allah jalla fi ula. Yaqulu Allah jalla fi ula, wama bikum min ni'matin famin Allah. Allah anasema wama bikum, mna nyinyi kitu gani mlicho nacho, min ni'matin, katika neema, min Allah, neema zote zinatoka kwa Allah. Si ujanja mtu kuwa tajiri, kumiliki mali, si ujanja abada, neema kutoka kwa Allah. Fallahu jalla fi ula an'ama alaina wa lam yatrukuna sudan wa abatha, ametuneemesha alafu hakutuacha bure bure kizembe tu. Bal ahalla lana at-tayyibat wal halal, ametuhalalishia vitu vizuri na mambo ya halali. Min almaakili wal masharib, katika vyakula mbalimbali na vinywaji mbalimbali. Allati biha qiwamu hayatina wa abdanina, vitu ambavyo ndo vinavyoweka maisha ya miili yetu na maisha yetu yanayotuzunguka. Wa harrama alaina, na Allah ametuharamishia alkhabaith, vitu vichafu, wama yadhuruna, na vitu vyote vinavyotudhuru sisi Waislamu. Wa min almuharramati allati harrama Allah, na katika mambo ya haramu aliyoyakemea Allah na akakataza, alisrafu fi at-ta'ami wash-sharab, kufanya israf katika vyakula na vinywaji, watajawuz al-hadd, na kuchupa mipaka katika vitu hivyo. Maalasafi shadid, masikitiko makubwa leo watu wengi wanafanya israf, wala yakhafuna lawmata laim, hawaogopi chochote. Wallahu jalla fi ula yuhadhir fi kitabi, anatoa tahadhari nzito kwa wale ambao wamewapa neema alafu wanafanya israf. Msikilizeni Allah, wazee wa kula vyakula na kuviacha na kuvimwaga, eti wewe una pesa unakula kidogo unaacha. Msikilize Allah anasema nini? Yaqulu Allahu jalla fi ula, anasema Allah, wakulu washrabu, kuleni na munywe, wala tusrifu, na wala musifanye israf. Wazee wa visinia Unanunua kisinia kimejaa msosi, unagusa unaacha. Limadha? Kwa nini muharibifu wewe? Allah anasema wakulu, kuleni, washrabu, na kunyweni, wala tusrifu, musifanye israfu. Kwa nini ya Rab? Kwa nini tusifanye israfu ya Rab? Anasema inna Allah la yuhibbu almusrifin, hakika Allah hawapendi aliyewapa neema alafu wanafanya israfu. Kam minan nasi alyawm, wangapi katika watu leo hii mahotelini wanamwaga vyakula? Wangapi katika watu leo hii majumbani wanamwaga vyakula eti wamepewa neema na Allah? Ndugu zangu katika iman, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kulu washrabu, kuleni vizuri, washrabu, na munywe vizuri, watasaddaqu, ikiwa hamuwezi kumaliza, tasaddaqu, toeni sadaqa, musimwage, walbasu, na vaeni vizuri, fi ghairi israfin, bila kufanya israfu yoyote, wala makhila, na wala musije mukajifanya kuwa na viburi. Wanaofanya israfu, wanaomwaga vyakula kwa wingi ni watu wenye viburi. Walmusrifu mubghidhun inda Allahi rabbil alamin, anayefanya israfu hata kama ni tajiri kiasi gani, umekula chakula kinamwagwa, unachukiwa na Allah. Lianna alisrafa yuaddi ila takabbur watughyan, kwa sababu israfu inapelekea kuwa na kiburi na kuchupa mipaka. Yaqulu Allahu jalla fi ula, kalla innaha ladha, hakika hao ni wenye kuchupa mipaka. Arraahu staghna, wakati ambao wamejiona tayari wamepata kidogo katika utajiri. Wanaomwaga vyakula ni watu wenye viburi. Falghaniyu au falghina balaun adhim, utajiri ni mtihani ndugu zangu, mtihani ambao mutaalliqun bihuquqi alakharin, mtihani ambao umefungamana na haki za wengine. Allah anasema waati dhal qurba haqqahu, wapeni watu wa karibu yenu haki zao. Walmiskin, na wapeni maskini haki zao. Wabni sabil, na wapita njia wapeni haki zao. Wala tubadhir tabdhira, musifanye ugharibifu kwenye mali, kwenye vyakula. Limadha ya Rab? Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, hakika wenye kufanya israfu, wenye kufanya uharibifu, wenye kutupa vyakula, ikhwana shayatin, ni marafiki wa mashaitani hao. Wa kana shaitanu lirabbihi kafura, na hakika shaitani kwa Mola wake amepinga. Ikhwata alislami wal iman, wanaotupa vyakula, wanaofanya israfu wamekwisha. Waalamu, na tambueni Waislamu, annasu ajma'in, watu wote siku ya Kiyama, yusalu an jami'i ni'am, wataulizwa kuhusiana na neema zote. Qala Allahu jalla fi ula, anasema Allah kulithibitisha hilo. Ewe uliopewa pesa, umepewa mali, umepewa utajiri, unakula, unagusa, unamwaga, eti uonekane kwamba ni bosi. Si bosi, ni kichaa tu. Allahu jalla fi ula anasema fawarabbika lanasalannahum ajma'in, wallahi tutawauliza wote, amma kanu ya'malun, yote waliokuwa wakiyafanya. Mwaga chakula, wanyime maskini, wanyime wanyonge, utaulizwa na Allah jalla fi ula. Yaqulu Jabir ibn Abdillah, Jabir ibn Abdillah anasema atani nabii, alinijia Mtume Muhammad, Wa Abu Bakrin, na alinijia Abu Bakrin, wa Umar, na alikuja Umar ibn al-Khattab. Fa at'amtuhum, tukawapa msosi wakala. Fa at'amtuhum rutaba, tukawapa chakula cha tende ambazo ni rutab nzuri. Wa asqaituhum maa, na tukawapa maji wakanywa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume amekunywa maji, amekula tende, anasema maneno mazito, anasema hadhihi minan ni'am, hizi tende na haya maji ni katika neema alladhi tusaluna an, mtakazoulizwa kuhusiana na neema hizo. Tende na maji watu wataulizwa. Je, sisi tunaomiliki hoteli mbalimbali, tunaomiliki miradi mbalimbali, tumeruzukiwa mali, tunafanya israfu kiasi gani? Lamma nazalat hadhihi alaya, iliposhuka aya thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha wallahi tutawauliza 'anil na'im, kuhusiana na neema zote. Qala Zubair ibn Awwam, sahabiyun jalil. Zubair ibn Awwam aliposikia kuteremka kwa aya hii, qala ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, ayu na'imin nusalu anhu yawm alqiyama, ni neema gani tutaulizwa ya Rasul Allah sisi siku ya Kiyama? Mtume Muhammad akasema innama huma alaswadan, vitu viwili mtaulizwa, atamru walma, tende na maji. Thumma qala Rasulullah, kisha Mtume Muhammad akasema ama innahu sayakun, hakika hivyo ndivyo itakavyokuwa, hakuna atakayeachwa ataulizwa. Sanusalu an ma watamr, tutaulizwa kuhusiana na maji na tende. Fakaifa biman an'ama Allah, fakaifa biman an'ama Allahu alayya, vipi yule ambaye amepewa neema kubwa na Allah, min mukhtalafi ni'am, katika neema nyingi, min maskanin wa markabin, amepewa na Allah nyumba nzuri na kipando kizuri, wa mataim wa masharib, na amepewa vyakula na vinywaji. Kaifa sayakunu haluhu yawma alqiyama, vipi itakuwa hali yake siku ya Kiyama? Qala Allahu jalla fi ula, Allah anasema ndani ya Qur'an, ya ayuha alladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vitu vizuri alivyoruzuku Allah. Washkuru lillah, mshukuruni Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa kweli nyinyi mnamwabudu Allah. Muislamu anamwaga chakula, hunaka masakin, hunaka dhuafa, kuna maskini wanaumia, hawajui wanapata wapi chakula, unamwaga. Undhuru hala Palestin, tazameni hali ya Waislamu wanaoishi Palestin, kaifa haluhum wa kaifa haluna, vipi hali yao na sisi tukoje? Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala nabiyil amin ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwata al-islam wal iman, al-israf, kufanya israf si ujanja, si utajiri, si umwamba, ni ukichaa. Unakula unamwaga. Waalamu anna almusrifin, ya kwamba watu wanaofanya israf min ahli nar, ni katika watu wa motoni. La ilaha illa Allah, min ahli nar, na neema ulizopewa ni mtu wa motoni. Sikiliza kisa min qaumi Firaun, katika watu wa Firaun aliamini kumwamini Musa, aliwaambia watu wake, wa ya qaumi mali ad'ukum ila an-najah, enyi watu wangu mna nini nawaita kwenye uongofu? Watad'unani ila an-nar, na nyinyi mnanilingania mimi kuingia motoni. Tad'unani, mnaniita mimi, liakfura billah, ili nimkufuru Allah, wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilm, na ili nimshirikishe Allah jambo ambalo sina elimu nalo. Wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar, na mimi nawalingania nyinyi kwa yule ambaye mwenye nguvu na ushindi na mwenye kusamehe. La jarama annama tad'unani ilayhi, sivyo hivyo nyinyi mnanilingania kuhusiana na ibada zenu, si kwake yeye. Laisa lahu da'watun fi dunya wala fi al-akhirah, hakuna ulinganizi bora katika dunia na akhira. Wa anna maraddana ila Allah, sisi sote hapa na mambo tunayoyafanya, uharibifu tunaofanya, maraddana ila Allah, tutarudishwa kwa yule ambaye mwenye miliki ya riziki, mwenye miliki ya kuumba, mwenye miliki ya nguvu. Anamalizia Allah anasema, wa anna almusrifina hum ashabun nar, na hakika wenye kufanya israfu ni watu wa motoni. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Almusrifun min ahli an-nar, a'adhana Allahu minna wa minkum. Allah tuepushie kufanya israfu, na ikiwa tulikuwa tunafanya israfu tuache mara moja. Israfu si tabia ya waumini, ni tabia mbovu ya wenye kuchupa mipaka. Wa amma alwasatiyya walitidal, usawa na uadilifu, sifatun min sifati ibadi rrahman, ni katika sifa za waja wa Allah ambao hawafanyi israf. Yaqulu Allahu jalla fi ula, walladhina idha anfaqu, na hakika wale ambao idha anfaqu, wanapotoa matumizi, wanapolipia mambo yao, lam yusrifu, hawafanyi israfu kabisa. Walam yakturu wa kana baina dhalika qawama, wapo sawa sawa, wakila chakula wanamaliza, hawamwagi kama wanavyofanya leo watu wengi. Eti kamiliki kipando, akionekana amemaliza chakula anaonekana ni mroho. Ndugu zangu, tubadilike. Uislamu ni dini iliyokwenda sawa. Uislamu si dini ya mchongo na si dini ya kujitakia unavyotaka. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, imekuwa kwenu nyinyi Waislamu kiigizo chema ni Mtume Muhammad. Liman kana yarju Allah, anayetaraji kukutana na Allah. Umekula unamwaga, kinachobaki ni nini? Inayobaki ni lawama kwa Allah. Ndugu zangu katika iman, kwa kumalizia, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, Ma malaa ibnu adama wi'aa shar min batn, hajawahipo kujaza mwanadamu chombo chenye shari zaidi kuliko tumbo lake. Matumbo yetu yatatupelekea pabaya, utajiri tuliopewa utatupelekea pabaya. Vipesa si kitu, isipokuwa utu ndi kitu. Umeshindwa kumaliza chakula, mpe mwenye kuhitaji. Yaqulu Allah, wa idh ta'adhana rabbukum, amewapa idhini Mola wenu, la in shakartum, ikiwa mtashukuru, la azidannakum, atawazidishia. Wala in kafartum, mukikufuru neema za Allah mukafanya israf, fa inna adhabi la shadid. Allah anasema hakika adhabu yangu ni nzito. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabi al-akhirah. Allahumma arzuqna al-qana'ata wal-i'tidal fi kulli umurina wajnubna al-israfa wat-tabdhir ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa naqqis a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma aslih dhata bainina walif baina qulubina wahdina subul as-salam ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم اجعل بلادنا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأقم الصلاة.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.